Tayib, anatusomesha Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Allah Shuaibu, Qala ya qaumi araaitum, nipeni habari, in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi nimekuja na ushahidi unaotoka mbele za Mola wangu. Sawa? Alafu ala bayinatin min rabbi warazakani, alafu akaniruzuku minhu, kutokana na yeye Allah rizqan hasana, akaniruzuku riziki nyingi. Mtaniamini hamniamini? Wama adiri, na mimi siju, ndio Wama uridu, mimi sitaki an ukhalifakum, kwamba ni wakatazeni jambo musiwapunje watu, ila ma anhaakum anhu, alafu mie nifanye hilo nalo wakataza nyinyi, siko katika maana hiyo. Sawa. In uridu, sina ninachokikusudia, illa alislaha, isipokuwa mimi ninakusudia kutengeneza. Alislaha, kutengeneza, Nakusudia kutengeneza, kila mtu apate haki yake, mastata'tu, kwa kiasi ambacho mimi nitaweza, wama tawfiqi, na hilo siwezi kufanikiwa, illa billahi, isipokuwa nipate taufiki kutoka kwa Allah. Alaihi tawakkaltu, na kwake yeye nimetegemea, wa ilaihi unibu, na kwake yeye ninarejea. Wa ya qaumi, enyi jamaa zangu, la yajrimannakum shiqaqi, lisiwapelekee nyinyi kule kunichukia mimi, kuto kunipenda mimi, kusiwapelekee nyinyi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuhi, ikapelekea kuja kufikwa na yale yaliyowafika watu wa Nuhu, au qauma Hudi, au yaliyowafika watu wa Hudi, au qauma Saleh, au yaliyowafika watu wa Saleh. Mnaweza mkanichukia mkakosa kuniamini, yatakuja kuwafika hayo. Sawa. Asichukiwe mtu kwa sababu anazungumza haki, na hili watu hawalipendi, kwamba mtu akiwa anasema haki, badala ya kusimama naye huyo, ndio watu wanamchukia huyo. Kwa nini anasema haki? Subhanallah. Haki jamani, ndio itakayotuvusha peke yake, kutufikisha salama kwa Allah subhana. Hakuna kingine kitakachokubeba kukupeleka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie kwa leo, ndiyo Wama qaumu Lutin minkum bibaidin, watu wa Luti ambao wameangamizwa hapa siku za karibuni hawako mbali na nyinyi. Kwa nini waliangamizwa? Kwa sababu walikwenda kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi kama hamkurudi katika twaa ya Mungu mkatekeleza amri zake, adhabu zitawafika kama zilizowafika. Anaendelea kuambia jamaa zake, wastaghfiru rabbakum, njia ya kupata salama ni kumuomba msamaha Mola wenu. Staghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni kikweli kwa Mungu. Mungu anatufundisha hivyo. Sisi sote tuna makosa, tumefanya mengi tuliyoyafanya, kila mtu anayejua aliyoyafanya. Mwenyezi Mungu bado anakupa nafasi, kwa kuwa uko hai, rudi kwa Mola wako, mwambie Allah subhana, nimeteleza kama mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi ilinichezea. Allah subhanahu wa ta'ala, sheitani alinisumbua. Allah subhanahu wa ta'ala, ujana ulinisumbua. Wakati mwingine hata kazi, sehemu uliyofanya kazi, ukiamrishwa hupasi kuulizwa, lazima utekeleze hiyo amri uliyopewa, na inawezekana hiyo amri siyo ya halali kwa upande wa Allah. Basi mwambie Mwenyezi Mungu, nimeshatoka kule, nisamehe, naomba unirehemu ya Rabbi, wale niliowakosea wewe ndio unaowajua, naomba kwa fadhila zako wape rehema zako wale mpaka iwe fidia ya yale niliyowadhulumu mimi wakati niko kazini. Wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Nenda kwa Allah ukazungumze naye, na ikiwezekana iwe leo. Sawa, ikiwezekana iwe leo. Mara nyingi tunayasema yale maneno ya Bwana Mtume aliyemwambia Sayyidina Muadhi, Abu Dharr al-Ghifari, alimwambia jaddidi safina, jaddidi safina fa innal bahra amiqun, fanya ukarabati. Wenyewe wanasema ikarafati jahazi yako, kwa sababu bahari tunayokwenda ina kina kirefu, na bahari ikiwa na kina kirefu inalazimisha kuwa na mawimbi makubwa. Kijahazi kibovu kibovu kitazama. Na jahazi hapa maana yake nini? Imani. Iangalie imani yako kila ikifika jioni, kweli ningali na imani yangu? Ikifika asubuhi, kweli nimeamka na imani yangu? Ukirudi kazini, nimerudi na imani yangu? Bahati mbaya tulionayo sisi Waislamu, tukienda ofisini Uislamu umejitahidi utauacha pale mlangoni, eh? Ukisha kuingia ofisini uingie na Uislamu wako. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wanaingia ofisini, wanakaa katika kiti mpaka kalamu anayoandikia anaandikia akiwa na imani yake. Umefahamu? Lakini sisi mtu anaona haya. Waliokuwa sio Waislamu tumewashuhudia wakubwa kabisa wanatembea na misalaba, wala hawakuona tabu, wataambiwa watu wa dini. Umefahamu? Lakini Waislamu anaona tabu hilo kiongozi wa nchi kuvaa kanzu akenda katika mkutano na kofia. Umefahamu? Kavaa kanzu na kofia, anaogopa ataambiwa mdini kweli yule. Umefahamu, eh? Lakini wenzetu ana salaba lake anakwenda nayo, na hakuna anayenyanyua midomo kuambia mdini yule. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia Nabii Allahi Shuaib anasema wastaghfiru rabbakum, la msingi muombeni msamaha Mola wenu. Na Mtume mwenyewe anatuambia istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, fa inni astaghfirullah, mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 70 katika kila siku. Na wewe ikifika jioni, kaa umuombe msamaha Mwenyezi Mungu kabla hujalala. Umepita katika mengi, biashara zako, kazi yako, sehemu ulizopita, ebu kaa kabla hujalala kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Na kabla hujalala toa shahada upya, eh? Yawezekana huko kuna mambo uliyafanya yalikutoa katika Uislamu. Kabla hujalala toa tena shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Inawezekana ulalaji huu ndio ikawa roho haikurudi tena, kwa maana hiyo utakufa Muislamu, eh? Shafahamu? Fanya hivyo. Tayib. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, ombeni msamaha kwa Mola wenu alafu rejeni kwake kwa kufanya ibada. Inna rabbi, hakika ya Mola wangu, rahimun, Mwenyezi Mungu Mola wangu ni mrehemevu, wadudun, Mwenyezi Mungu Mola wangu ni mpenzi. Kwa hivyo inshallah na sisi tunasimama katika aya hiyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu aturehemu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kheri, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari, tunamuomba Mwenyezi Mungu alete umoja wa Waislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu wanaotuongoza wasimame katika haki na uadilifu, awasimamie Mwenyezi Mungu watekeleze haki na uadilifu, awasimamie Mwenyezi Mungu watekeleze haki na uadilifu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie umoja katika kupigania kwao madaraka, wasilete tafaruku ikawa sisi hatuna amani ya kuishi, siye tunataka kuendelea na maisha yetu. Awajalie wote wasimame katika haki na uadilifu, na kila mmoja amhurumie na amuone, sijui asimkashifu mwenziwe, wasimame katika nia moja ya kupigania maendeleo ya nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba wewe ndio mwenye mamlaka na mwenye uwezo.
Anayetaka kuanzisha shari yote tunakukabidhi wewe ya Allah. Anayetaka kuleta dhulma yoyote tunakukabidhi wewe ya Allah. Anayetaka kuleta amani wewe Mwenyezi Mungu unamjua, tujalie huyo ndio awe kiongozi wetu. Innaka ala kulli shay'in qadir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.